Ongezeke taifa na kundi la mataifa
Ehe. Taifa na kundi la mataifa.
watatoka kwako,
Huyo alikuwa anaambiwa Yakobo
na wafalme watatoka vinoni mwako.
mwako. Kwa hiyo nabii Yakobo ndiye atekezaa taifa na kundi la mataifa. Nabii Yakobo kabadilishwa jina na Mungu kaitwa Israeli. Kwa hiyo wale watoto wake wataitwa wana wa Israeli, kwa sababu nabii Yakobo ni mjukuu wa nabii Ibrahimu alayhi salam.
Israeli.
Nabii Ibrahimu kwa mwanawe Isihaka aliahidiwa nini? 17:19 hiyo hiyo Mwanzo. Twende haraka haraka.
17 19,
19 Mwanzo. Changamka, dakika 10 chache sana, kama vile ilivyoandikwa.
tusome kama vile ilivyoandikwa. 17:19 inasema hivi: Mungu akasema, sivyo, lakini sasa mkeo, umesema 17:19 eh?
Ndiyo, ehe, sivyo? Lakini Sara mkeo,
Mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Mungu anamwambia Nabii Ibrahimu, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
utamwita jina lake Isaka,
jina lake utamwita Isihaka.
nami nitafanya agano langu imara kwake
Na huyo Isaka Mungu anaahidi kwamba atafanya agano lake imara kwake Isihaka.
la milele kwa ajili ya uzao wake
Itakuwa ni agano la milele kwa Isihaka kwa ajili ya uzao wake baada yake.
na baada yake.
Nabii Isihaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo akabarikiwa, Yakobo akawa na wake wanne suna. Kwa hiyo nabii Yakobo katika wakeze wanne, Raheli, Lea, Bilha na Zilpa, Mungu akamjalia kupata watoto 12.
Ndio maana
Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa hiyo wale wakaitwa wana wa Israeli.
yani mwenda usiku.
Agano la Mungu anamwambia, agano la Mungu, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitafanya agano langu imara kwa Isihaka. Isihaka ndio amemtoa Bwana Yesu katika ukoo wa Yesu. Katika kitabu cha Matendo haraka haraka 13:23, Matendo ya Mitume
Kitabu cha Matendo
13:23, twende.
13:23, mwalimu nafika, nishafika, iliyopo ni kusoma.
Ehe,
Inasema hivi
13:23 Matendo inasemaje?
inasema hivi: katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
sio Mungu atawaletea. Kama ingeandikwa atawaletea, ingekuwa baadaye. Maandiko yashaandikwa na wino umekauka, Yesu ashapaa yuko mbinguni. Tunaambiwa katika uzao wake mtu huyo Mungu mwenyewe amewaletea wa Israeli mwokozi. Ehe.
Katika uzao mtu huyo Mungu amewaletea tayari, yani Israeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
Yani kama alivyo ahidi. Na hii ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Na mnaimba kule, mnaniangalia Kashmiri, Kashmiri wanaimba kule, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
5
Unaona?
5.
Kumbe ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yesu ni mwokozi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo
Huyu huwa aimbi anaokota sadaka, unajua hata sauti yana.
huyu kuimba anakuwa mtihani. Kwa hiyo tumepata mataifa ni wale wale wana wa Israeli. Pale katika 28:19 Bwana Yesu aliposema nendeni kwa mataifa yote, alikuwa anakusudia wale wale wana 12 wa mzee Yakobo ambaye kaitwa Israeli. Sio mataifa mpaka Kenya, kwa sababu ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Kwa hiyo tumeona katika Biblia ahadi ya Mungu, Yesu ni mwokozi kwa kina nani? Waisraeli.
Waisraeli
Nyinyi Waisraeli, nyinyi si Waisraeli. Je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ametoa katika 758 wakati mwalimu wangu ndo ameitoa.
alaihi wasallam,
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumze hayo maneno, akasema unaona, hata Musa pia katumwa kwa watu wote. Hajaelewa Kiswahili. Soma 158 Qur'ani sura ya 7.
sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, nyinyi ni watu ama sio watu?
enyi watu,
Kama sio watu nyosheni mkono.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammadi nyote. Kwa hiyo Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Ikiwa hapa hujaelewa, Mungu akaleta aya nyingine katika sura ya 25 aya 51. Twende haraka haraka, muda mchache.
25:51 inasema hivi maana kama hajaelewa tunabadili.
Qur'ani. Changamka haraka haraka. Kama hajaelewa hapo, sasa itakuwa haelewi mpaka kiyama.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
20 ngapi?
25 51.
Inasema nishafika 51.
Soma hiyo.
Na kama tungetaka,
Mungu anasema kama angetaka,
tungewapelekea katika kila mji
Mungu anasema anao uwezo wa kupeleka katika kila mji nani?
mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad
Yaani mtume wao. Mungu anasema lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
kwa watu wote.
Islam takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mtume Muhammad katumwa kwa watu wote. Ikiwa hapo hujaelewa, Mungu akateremsha aya nyingine, sura 21 107.
21:107.
Mtaelewa tu, sijawaambia muwe wa Kristo. Mmeingia wenyewe.
Alafu wananuna na motoni mtakaa.
Usinikasirike. Soma haraka.
Nasi hatukukutuma,
Mungu anasema hakumleta Mtume Muhammad.
hatukukuleta
Lengo na madhumuni ya kuletwa Nabii Muhammad
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
awe rehema kwa walimwengu wote.
Maelezo.
Maelezo yake anasemaje?
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake, taifa lake tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo. Peke yake. Ndiyo. Wote. Sasa angalia sasa hatari ya mtu ambaye anamkataa Mtume Muhammad akaacha kumfata Mtume Muhammad, ambaye Mtume Muhammad amepewa dini ya mitume na manabii ambayo ni dini ya Kiislamu. Hatari yake ni nini? Somee msomaji haraka haraka yeye. Haraka, sura ya 4 115.
Ndio sijaelewa hapa. Sura ya 4.
Sura ya 4 115, haraka haraka.
Nafika hapo nilikuwa nataka
Hatari ya kumwacha Mtume Muhammad ukafata mtu mwingine ambaye haeleweki, kwa sababu hawa si wafuasi wa Yesu. Hawa ni wafuasi wa Paulo.
115 inasema hivi: na atakayemwasi mtume baada ya kumdhihirikia uongofu, na atakayemwasi mtume
115. Soma vizuri. Mungu anatoa onyo, na atakayemuasi mtume,
baada ya kumdhihirikia uongofu
yaani mtu alikuwa ni Muislamu
akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu,
akaacha Uislamu,
tutamgeuzia alikogeukia mwenyewe
Mungu anasema mtu huyo hana wasiwasi naye, atamgeuza huko alikogeukia mwenyewe, na ataingizwa wapi?
na tutamuingiza katika Jahannam.
Kwa hiyo wewe ukitoka katika Uislamu ukamwacha Mtume Muhammad mtume wako, ukaenda katika njia nyingine ambayo si ya Waislamu, unakwenda katika jehanamu moja kwa moja. Kwa hiyo hata Mungu hana haraka, anakuangalia.
Yaani unakata tiketi hivi.
Tiketi ushakata mwenyewe ya kwenda moto. Hiyo ni Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni onyo. Namalizia, soma suratu Alaq sura 96, maelezo yake haraka haraka, aelewe kwamba Nabii Muhammad ni mtume kwa viumbe, sio watu peke yake, kwa viumbe vyote, viumbe hata malaika mtume wa Muhammad, hata wanyama mtume wa Muhammad. Wewe ukimkataa kwa niwe nani? Yaani viumbe vyote wanajua mtume wao ni nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma wewe haraka haraka, muda mchache.
96 maelezo ya namba ngapi?
Hiyo chini hapo. Suratu Alaq tumetangulia kusema
Tumetangulia kusema katika suratu Adhuwa.
96 Suratu Alaq.
Ndio niko hapo.
Hapo hapo chini.